Wizara hii ya Ujenzi, Mheshimiwa Naibu Spika, ni moyo wa nchi. Wizara hii ina taasisi 37 na moja ya hizo taasisi kubwa nizitaje chache tu. Kuna TTCL, kuna Posta, kuna Bandari, kuna ATC, kuna TRA. Hizo tunikutajie tano ambazo zote ni kubwa kabisa. Na nataka niseme tu nimshukuru Mheshimiwa Rais, nimpongeze pamoja na waziri na naibu waziri na makatibu wa wizara hii wote kwa kupata bodi ambazo zinaongozwa na watu ambao wana weledi, wajumbe wenye weledi na masio. Ukichukua taasisi zote nilizozitaja hizi, masio vijana na masio wazuri kabisa. Wasiwasi wangu uko wapi? Haya mashirika ambayo yako kwenye hii wizara, ukiangalia sana yanatakiwa yaende kibiashara. Shirika la reli lazima liende kibiashara, TTCL lazima iende kibiashara, ATCL lazima iende kibiashara, Posta lazima iende kibiashara, Bandari lazima iende kibiashara. Hata Mheshimiwa Rais wakati ananunua ndege alijua kabisa. Sisi hapa hakuna watu wanafiki kama sisi wa baadhi ya wabunge huko. Miaka ya nyuma tunapiga kelele tunafananishwa na Rwanda. Rwanda wana ndege, sisi hata kimoja hichi kibovu kibovu. Leo ndege zimekuja, mnaanza kusema ndege ilikuwa sio kipaumbele cha kwanza. Mimi nasema vyote ni vipaumbele, lakini viongozwe kwa mujibu wa sheria za kibiashara. Hicho ndio cha msingi. Kwa mfano, unaunda bodi zina madokta, zina maprofesa, zina wajumbe safi, halafu baadaye tena hapo hapo yanatoka maagizo, matamko kutoka hapo yanaingilia kwenye ile bodi. Sasa kuna faida gani ya kuweka bodi mpya? Acheni watu wafanye kwa kutumia utaalamu wao. Kama mmeweka bodi, basi acheni bodi pamoja na masio wao na management zifanye kazi yake. Lakini kutakuwa na faida gani ya kuweka bodi mpya alafu mnaziingilia ingilia? Hii ni biashara jamani. Mimi niwapeni mfano mmoja tu. Hili shirika letu la TTCL, hii ni shirika ambalo lingekuwa linachangia uchumi wa taifa. Tuchukue mfano wa shirika la simu la Ethiopia. Kwa mwaka wanatengeneza dola bilioni 3.3. Ukitoa kodi wanabaki na dola bilioni 1.5. Kwenye mfuko wa serikali wanachangia bilioni karibia milioni 300 USD, ambayo ni sawasawa na bilioni 700 labda na kitu za Tanzania. Sasa haya sio tunategemea TRA, lazima tuwe na mashirika ambayo yataingiza hela kwenye serikali. Lakini ukiangalia uwekezaji wa TTCL ili ifike Tanzania nzima itachukua zaidi ya miaka, na ikimaliza kufika huko vijijini na sehemu nyingine, hawa Vodacom na kampuni zingine kama Tigo nani watakuwa tayari wana mitandao mipya. Wakati huko kwa serikali tena ina asilimia 40 kwenye shirika la Airtel. Kama wabunge hawafahamu, asilimia 40 ya Airtel ni hela ya serikali ya Tanzania. Lakini toka hizo asilimia 40 ziwekwe kwenye Airtel, kila siku Airtel wanapata hasara, hawaleti faida hata shilingi moja kwenye serikali. Sasa kwa nini hizo hisa za kwao 60 zilizobakia tusizinunue ziwe za serikali za TTCL, halafu tutakuwa tayari tumeshajigawanya, tayari tukishachukua mitambo ya Airtel tunakuwa tayari tuko Tanzania nzima, tunaingia kwenye competition, kuliko kuacha asilimia 40 wakati ile asilimia 40 kila siku hawapati faida. Kwa hiyo hela serikali imekaa tu Airtel. Tukija kwenye shirika la ndege, uwekezaji wa ndege sio mchezo. Ukiwa bilionia, ukitaka kuwa milionea, ingia kwenye biashara ya ndege. Inataka lazima muwe na mtaji, na lazima uweke mtaji.